Kitu kinaniumiza sana akili.
Nice. Kuna mtu amenifuata. Anasema kwamba anahitaji mahusiano na mimi. Kanifuata kama mara kadhaa hivi, sio mara moja. Lakini kila nikikaa nikifikiria, naona nakosa kabisa maamuzi. Nakosa nimjibu nini. Kwa sababu nibaki njia panda. Sijui nifanyaje.
Kwani huyo mtu yukoje?
Kiufupi kaka watu ni mpambanaji sana. Kama hela tu hizi anajua kuzitafuta. Lakini roho yangu tu imekuwa nzito kumpokea na kumsikiliza na kumuelewa. Vipi, mbona kushirikisha hilo jambo afu upo tu kimya, hujali?
Mwenyewe nina changamoto sana. Nina wakati mgumu sana. Unajua Nice yule wa zamani sio huyu wa sasa. Kwa sasa nina maisha magumu sana. Sasa unaponiambia habari za huyo mtu mpambanaji, natamani kama ungeniunganisha naye. Maisha yangu kwa sasa hivi ni magumu mno.
Anyway, ngoja niangalie jinsi gani nitakusaidia.
Unajua kuna kitu kinaniumiza sana akili. Nice ni mwanamke nilikuwa nampenda sana. Nimetumia muda mwingi sana kumfuatilia. Nimemsubiria kwa muda mrefu sana. Ila Nice amekuja kunisaliti. Tena na mdogo wangu wa damu, Stafford. Nimemkuta yuko na Nice chumbani kwake. Unajua, yani nashindwa hata nifanye nini. Suma, yani naumia. Mwanamke naye niliyekuwa naishi naye ndo hivyo tena, yani nyumbani hakueleweki.
Mwanamke tena? Ni mwanamke gani huyu ambaye ulikuwa unaishi naye wewe brother?
Suma, ni story ndefu sana. Lakini kiufupi, yule mwanamke aliniibia kila kitu mle ndani.
Nachojiuliza wewe uliweza vipi kumwamini yule mwanamke na ukaenda kuishi naye kwako, nyumbani kwako? Brother, yani unapaswa kuwa makini. Tena uwe makini kweli kweli kwa maamuzi ambayo unayachukua wewe. Yani umakini unahitajika wa hali ya juu. Pindi unapoamua jambo lolote lile, yahitaji utafakari ndipo uchukue maamuzi tena kwa usahihi na kwa umakini mkubwa sana brother.
Kwa muda wote nimejitahidi sana kupambana tangia umeweza kunileta hapa, lakini kazi imekuwa ni ngumu sana.
Uchovu ni kitu cha kawaida sana kwenye kazi zetu. Hata jana kama unakumbuka, ulisema huwezi kurudi tena, lakini leo umerudi na tumepiga kazi kama kawaida. Cha muhimu usikate tamaa, tuendelee kupambana. Mbona uliamua kuja kujificha huko?
Unajua bwana, kwenye kazi za watu ukishachoka usiwaonyeshe yani kwamba umechoka. Ndio maana mimi nilijitoa pale nikaja kujipumzisha huko.
Umetumia akili sana. Okay, twenzetu basi.
Fresh.
Stafford, mbona umekuwa hivyo lakini? Umeniona nimekaa hapa hata salamu kweli?
Habari ya saizi?
Nzuri za kwako.
Nzuri.
Mimi nikajua labda ulivyoniona utakuja hata tuongee, si unajua na mazungumzo na wewe.
Zungumza.
Nilikuwa nafikiri kwamba kwa kuhusiana na ombi lako. Naona umekuwa busy, nashindwa hata muda wa kukutana na wewe. Labda tuzungumzie hilo swala. Sijajua itakuwaje upande wako. Mbona uko busy hivyo? Stafford, mimi naongea naondoka. Stafford, naona kabisa siku zinavyozidi kwenda nazidi kukupenda. Nashindwa kabisa kuzuia hisia zangu kwako.
Nimekuja tuzungumze.
Stafford, unadhani kitu gani ambacho wewe utazungumza na mimi nikakuelewa? Hivi umesahau ni jinsi gani tulivyohangaika kumpata Nice? Umesahau ni wewe ulikuwa unaniambia utafanya kila kitu ili mradi mimi niwe na furaha. Kwa hicho ulichofanya ndo naamini kinanipa mimi furaha.
Hapana blaza.
Nauliza, hicho ndo kinanipa mimi furaha?
Hapana blaza. Lakini wewe si tayari una mwanamke unaishi naye?
Stafford, kuna siku yoyote tulikaa mimi na wewe nikakwambia kwa nina mwanamke ambaye namuoa tofauti na Nice? Au kuna siku hata nilikupigia simu nikakupa hizo taarifa? Sawa.
Afadhali hata umekuja mwenyewe.
Unaonekana kama uko sawa.
Unakumbuka siku ile umefika hapo nyumbani kwangu? Yaani ulionyesha una nia sana na kazi.
Kwani kuna nini kimetokea?
Ni kuhusu ukaribu wa wewe na Stafford. Na unakumbuka siku ile nilikwambia jinsi gani Stafford anavyonipenda mimi. Lakini matokeo yake vitu unavyovifanya sikutegemea kabisa. Sikutegemea kama ungeweza kunigeuka hivyo. Hivyo ni mtu aina gani Nice? Ambao upendi mimi nikifurahi. Kwa nini unapenda kuharibu furaha yangu? Kwa hiyo ulichokuwa unakitaka siku ile ndio hicho. Kwa upande wangu nilikuona wewe ni mtu mwema sana kwenye maisha yangu. Lakini wewe yule yule umekuwa mtu wa kunigeuka mimi kwenye mahusiano yangu mimi. Ukadai kabisa eti sijajia hayo. Kumbe ulikuwa unanichola. Unaangalia akili yangu iko wapi ili uweze kunizunguka. Ningejua hata nisingekushirikisha katika hilo.
Sikiliza. Umeelewa vibaya, naomba tuongee. Umenifikiria tofauti. Mode, umenifikiria vibaya. Naomba tuongee.
Nice. Naomba nielewe basi. Fanya mengine yanayokuhusu. Achana na mimi wewe.
Unajua dada, kuna vitu unanishangaza kwa kweli. Unajua toka umenipokea stand, umekuja kunipokea kwa miguu. Mimi nitegemea utakuja kunichukua kwa usafiri, lakini umenitoa kwa miguu, umenitembeza huko barabarani mpaka tunafika hapa. Aya basi sawa, nikajua unanipeleka labda nyumbani. Umekuja kunileta kwenye kichumba la ajabu ajabu, uswahilini makelele kama unavyoona. Chumba cha ajabu ajabu, chumba kimoja. Kupo kupo tu hata kueleweke. Kwani shida iko wapi dada? Aya, mwenyewe umejiona unatembea barabarani dadangu. Ona nguo ulizozivaa. Kofia ya walevi ndio umeyavaa wewe dadangu.
Ah, Tina! Unajua wewe nimekusikiliza sana, unapiga piga tu makelele hapa. Tangia kule unaongea unaongea yani. Unajua kuna vitu vingi huvielewi. Ili ujue mambo mengi unatakiwa kuwa mpole. Sio unaongea tu. Nilipomaliza chuo nimehangaika sana swala la ajira. Nimepata kazi ambazo kama unavyoniona sasa hivi. Hizo pesa ambazo chuoni ulikuwa unapata ada nini, ukizani kwamba babako anakutumia, nilikuwa ni mimi nakutumia. Nimehangaika kupitia hizi kazi ambazo wewe unazidharau leo. Unaona kama naishi maisha ya ajabu, lakini ukweli ni kwamba mimi nilikuwa nikituma hizo ada. Nadhani umenielewa. Subiri nakuja.
Inawezekanaje lakini?
Jua unachotaka kufanya, lakini siwezi. Unajua kabisa kile ninachokipitia kwa sasa. Stanford, inaonekana hujanielewa. Kwa unaongea hapa mwenzangu hata unisikii kabisa, yani unielewi. Sasa nadhani umenielewa. Sasa tutaonana kesho kazini. Kweli.
Dada, kuna nini tena jamani? Mbona kama umechanganyikiwa nini tena? Tunaishije hivi jamani?